Sasa tuelekee pwani ya Kenya. Siasa za mwaka 2027 zimeanza kuchacha huko pwani viongozi kutoka mirengo ya upinzani na serikali wakitoa msukumo wa kukiunda chama kimoja cha pwani ili kuuza sera kwa pamoja ifikapo uchaguzi mkuu ujao. Hata hivyo, baadhi ya viongozi hawa wameshikilia haja ya kumuunga mkono Rais William Ruto kutamatisha awamu mbili za uongozi. Kevin Mutai na maelezo zaidi.
Viongozi na wenyeji kutoka pwani ya Kenya walijumuika kwa mankuli ya iftar yaliyoandaliwa mjini Mombasa baada ya saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hapa mchakato kuhusu uchaguzi ujao ulichacha, ikitajwa kwamba kwa muda mrefu wa pwani wametumika na kudhalilishwa kisiasa.
Coast leaders, we have to stop being puppets, political puppets. And the only way to end political slavery in this region, lazima mtafute nyumba yenyu.
Hata hivyo, wito umetolewa kuwaleta pamoja wa pwani ili kuwa na usemi mkubwa ifikapo uchaguzi wa mwaka 2027.
We have to start planning. Hatuwezi kuwa kila siku sisi twapangwa, sisi ni top up. We are nobody's top up. Katiba itabadilishwa, kutakuwa na nafasi, kuna ma prime minister wanakuja, kuna ma deputy wanakuja.
Pahali ambapo mpwani atapata haki yake, atasikizwa, atatukuzwa, ataheshimika, tutakuwa tuko hapo. Na pahali ambapo mpwani hatotukuzwa, hatoheshimika, atadharauliwa, to hell with that place, my friends.
Tumechoka, hivi sasa ni wakati wetu kusimama imara, tuweze kusapotiana, tuweze kuungana mkono pamoja, tuache tofauti zetu za siasa.
Kampeni za kumuunga mkono Rais William Ruto kwa awamu ya pili pia zilisheheni.
Pigeni hizo mahesabu. Ikiwa mahesabu yenu inaonyesha wazi kwamba William Ruto will not win the 2027 election, pelekeni wa pwani kule mnafikiri tutatoa serikali. But I can assure you, si kwa nguvu zangu, nguvu za Mwenyezi Mungu. The writing is there for everybody to see.
Kwa sasa kivumbi kinatarajiwa katika uchaguzi wa usimamizi wa vyama, ikionekana kuwa na uzito, pande zote mbili zikitazamia kutafuta uungwaji mkono eneo la pwani.
Nikiwaambia kitu mpaka siku ile mtasikia siko tena katika kamati kuu ya UDA. Niaminini, mimi sibahatishi, mimi siendi mitingi na Malala, sijui mimi siendi nini, mimi niko katika uamuzi.
Kwa dua, kwa uwezo, kwa nguvu, tunaomba sisi sote tumshike ndugu yetu Hassan Ali Joho awe kinara wa chama cha ODM.
Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.